Kwa wale walifatalo halijawahi kuzima, kwalo walitafutalo fundisho la neno Mungu ni amani kwa watoto. Yesu ndiyo kimbilio kwa wote msumbukao, kwetu sisi ni kituo. Kwa safari tulonayo, kwako awe ni chaguo la milele kuwa nalo fundisho la neno Mungu ni amani kwa watoto. Asante kwa kusikia ujumbe huu muhimu na kazi kuufanyia, hilo wala silo gumu, na baraka twaachia zikawe nanyi daima. Fundisho la neno Mungu ni amani kwa watoto.
Juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa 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 juu. Yesu, Yesu.
Mafundisho ya neno la Mungu. Amani kwa watoto. Ifuatayo ni taarifa ya habari na matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika wiki la watoto FPCT Handeni. Taarifa ya kwanza. Furaha na nderemo vyatawala kwa washirika wa kanisa la FPCT Handeni Mlima wa Maono baada ya mchungaji wao kuchaguliwa kuwa askofu wa jimbo la Tanga. Tupate taarifa zaidi.
Washirika hao wa kanisa la FPCT Handeni Mlima wa Maono, Jumatatu ilikuwa ni uchaguzi wa jimbo na mchungaji wao wa kanisa hilo aliyejulikana kwa jina la Petro Kipojo alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa jimbo, na hivyo kupelekea shangwe na nderemo na vigelegele kwa baadhi ya washirika, na ilikuwa ni ya furaha sana. Lakini pia kuna baadhi ya washirika walisahau hata majukumu yao kutokana na furaha hiyo. Miongoni mwao ni mshirika aliyejulika, hakupenda jina lake lijulikane, kwani alifurahi sana kiasi cha kwamba alitoa fedha na kuwanunulia baadhi ya watu soda. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani alifurahi baada ya mchungaji huo kuchaguliwa kuwa kiongozi wa jimbo la Tanga. Asanteni kwa kutusikiliza.
Taarifa ya pili. Washirika wasusia kuja ibadani siku ya Jumatano kwenye ibada ya mafundisho Bible study kwa sababu ni wiki la watoto. Tupate taarifa zaidi.
Washirika wa kanisa la FPCT Handeni siku ya Jumatano walisusia kuja ibadani kwa kile tu walichokuwa wakidharau kwamba ni wiki la watoto, na hatimaye ibada hiyo ilibaki ikiwa na watoto peke yao, na hii ilipelekea mshangao kwa mwalimu mmoja aliyejulikana kwa jina la Benjamin Atanasio kwenda moja kwa moja kwa mchungaji na kumwambia, "Mchungaji, mbona kanisani hakuna watu? Washirika wametwaliwa nini?" Lakini mchungaji huyo aliyejulikana kwa jina la Samueli Mbiaji akamwambia,
"Ah, Mpenja, wewe usijali, maadamu mimi nipo, washirika bado hawajatwaliwa. Ingekuwa mimi sipo, basi watu walishatwaliwa, lakini kwa sababu mimi umeniona, wewe usiwe na wasiwasi bwana, watu bado hawajatwaliwa."
Lakini imeeleza ni kwamba kwa nini kanisa hili washirika hawakuweza kufika siku ya Jumatano na Ijumaa katika ibada. Hivyo tunatoa wito kwa kanisa, wazazi na watu mbalimbali, muwe mnafika katika siku za ibada Jumatano na Ijumaa. Asante kwa kutusikiliza.
Habari ya tatu. Hatimaye mwalimu mmoja wa watoto ashikwa na butwaa au taharuki baada ya kuona.
Watu wazima kwenye ibada ya Jumatano. Tupate taarifa zaidi.
Mwalimu huyo aliyejulikana kwa jina la Benja alishikwa na butwaa baada ya kuona kanisa halina washirika siku ya ibada, lakini wazazi hao hawakuweza kutoa taarifa hata kwa mchungaji kwa nini wasiweze kufika katika ibada ya siku ya Jumatano, na mchungaji huyo hakuwa na majibu. Hivyo amewasihi sana washirika kwa kuwaomba kabisa kwamba siku za Jumatano muwe mnafika katika ibada ili kuweza kujengewa msingi mzuri wa mafundisho ya neno la Mungu, kwani neno la Mungu linasema neno la Mungu na likae ndani yenu. Sasa utawezaje kukaa na neno la Mungu ikiwa huhudhurii katika ibada za mafundisho? Hivyo mchungaji huyo ametoa wito kuhakikisha. Jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Betlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki, akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu, na jina la wapili Ruthu, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na watendee mema ninyi, kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na wajalie kuona raha, kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha wakapaza sauti zao wakalia. Kisha wakawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kuwafuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Na Orpa akambusu mkwewe, na Orpa akambusu mkwewe. Lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana uendako nitakwenda, na wewe ukaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee.